Watu 6 nchini Marekani wamefariki dunia na wengine 36 kujeruhiwa baada ya mtu mmoja kufyatua risasi katika umati wa watu waliokuwa wanaadhimisha siku ya uhuru Julai 4 nchini humo. Mtuhumiwa huyo Robert Crimo mwenye umri wa miaka 22 alifyatua risasi akiwa juu ya jengo katika mtaa wa Highland Park anakoishi. Tukio hili linajiri huku Wamarekani wakiwa bado wanakumbuka vyema kabisa mauaji ya Mei 24 yaliyosababisha vifo vya watoto na walimu 19 katika shule moja huko Uvalde, jimbo la Texas. Kabla hapo mnamo Mei 14 watu 10 waliuliwa katika duka la kuuza bidhaa za matumizi nyumbani huko Buffalo, New York. Haya ni baadhi ya matukio ambayo yanazidi kutokea katika nchi ya Marekani na duniani kote. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.